Tulivyotamka awali kwamba mkoa wa Songwe ndiyo mkoa wa kwanza kuanza utekelezaji wa hii mifumo. Kwa hiyo sasa nyinyi ndio mmekuwa mfano. Kwa hiyo tunategemea sana jitihada za ziada, Mheshimiwa mgeni rasmi, zitafanyika ili zoezi hili liwe lenye manufaa makubwa, tuweze kuwa na taarifa sahihi za kuwezesha kutoa huduma mbalimbali kwa jamii.
Sasa hivi tumekuja kwenye mafunzo haya ya anwani za makazi na postcode. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na anwani za maeneo yetu yote, lakini pia tunakuwa na taarifa zote ambazo zinahusiana na kaya. Kama tunavyojua kwamba kuna maendeleo yote ambayo unaweza kuyapanga bila kutumia takwimu. Kwa mfumo huu unakuja kutusaidia kukusanya takwimu kuanzia ngazi ya kaya. Umekusanya takwimu zao, kwa hivyo unaweza ukajua kwamba eneo fulani wanahitaji maji kwa kiwango gani, kama ni huduma ya umeme kupeleka, kama ni barabara, huduma za afya na huduma nyingine.
Mifumo hii yote miwili ya makazi pamoja ya utambuzi wa makazi pamoja na wakazi wetu inasaidia zaidi ya mipango ya kiuchumi kwenye halmashauri zetu, zaidi ya mipango ya kimaendeleo kwenye mkoa wetu, lakini pia inasaidia katika masuala mazima ya usalama, kwa sababu huu ni mkoa mpakani, tunapakana na nchi hapo unafika Zambia, hapo unafika Malawi, lakini vile vile kuna wakazi wengi wa kutoka DRC ambao wanaingia katika mpaka huu. Kwa kifupi kwamba kwa mujibu wa TRA, huu mpaka ndio mpaka ambao uko busy kuliko mipaka yote Tanzania, na asilimia 71 ya mizigo ambayo ni on transit cargo ya kutoka nchi mbalimbali huko Ulaya na Amerika kwenda kwenye nchi za SADC inapita hapo. Kuna ulazima na umuhimu mkubwa wa sisi kutekeleza hii mifumo miwili ya makazi na utambuzi wa wakazi.
Nashukuru kwa zoezi linaloendelea hili la kupatia nyumba namba, maana itatusaidia pia hasa kwa upande wa serikali kujua takwimu ya nyumba na wakazi wake pia wanaoishi. Jambo lingine tusaidie sisi wanapokuja wageni wetu pia katika mji huu wa Vwawa ambao ni wageni waliofika mji huu kujua kwamba kuwatambulisha kwamba mimi naishi mtaa wa Vwawa Kati nyumba namba fulani.
Hilo zoezi linaweza kutusaidia pia kwa wageni ambao wanaweza kaja katika mtaa wetu. Isitoshe, anaweza kaja asitambue mtaa, akauliza kwa mtu yoyote au bodaboda kwamba naomba mnipeleke mtaa fulani ambao unaweza kaa mtaa wetu unaitwa Vwawa Kati, na pia na katika nyumba hizo ambazo tutapewa namba kwamba hiyo nyumba inaweza kawa labda namba 6, itamsaidia kwa mgeni katika kumtambulisha au kumfikisha hiyo sehemu husika.